Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Ndugu.
Nimshukuru Mungu tena kwa siku hii ya leo ambao ametupa kibali kuwepo mahali hapa tena. Niwashukuru na nyinyi pia ambao mmekuwa sehemu kubwa katikati ya kipindi hiki, maana tunaendelea kupokea jumbe zenu mbalimbali mkitutia moyo. Tunaendelea kupokea simu zenu pia kwa wale ambao tumeshawasiliana, tunaendelea kutiana moyo, hasa tunapoendelea kuzungumzia masuala haya ya mahusiano, mahusiano kati ya kijana na kijana, mahusiano haya yanayolenga vijana kuelekea katika masuala ya ndoa na wengine mahusiano haya yanawajenga katikati ya mambo mengi wanayoyafanya katikati ya maisha ya kwao. Huenda ikawa biashara, huenda ikawa vitu mbalimbali wanavyovifanya. Lakini wiki iliyopita, kipindi kilichopita tulijaribu kuzungumzia ni jinsi gani sasa, ni mbinu gani vijana wa kiume na vijana wa kike wanatumia kwa ajili ya kuwanasa, kukunasa wewe binti, kukunasa wewe kijana. Tukajaribu kuangalia mbinu ya kwanza, tukasema vijana wengi wanapotaka kumnasa binti au wanapotaka kumnasa kijana wa kiume wanakuwa na mbinu ya kubadili tabia, kwamba mienendo yao ya awali wanaichange, wanajiswitch sasa, wanakuwa kama watu ambao wewe ambaye anakupenda, wewe ambaye anakutamani, anatamani aishi kama unavyotaka wewe. Kwa hiyo tulijaribu kuangalia vitu kama hivyo, tukaiona hiyo sababu, tukaijadili kwa kina kidogo, lakini natamani leo pia tukaangalie sababu ya pili ambayo ni muhimu sana. Sababu yetu ya pili ambayo inapelekea vijana wengi, njia ambayo vijana wengi wanaitumia kuwanasa mabinti au kuwanasa vijana wengine ni njia kubwa sana hii, na imekuwa ni tishio kubwa kwa vijana, wakiamini kwamba wanapendwa, wakiamini kwamba wanathaminiwa, lakini bado inawaletea athari kubwa katikati ya maisha yao. Njia yenyewe ni hii, zawadi. Ndugu mtazamaji, nikutafakarishe kwanza kabla sijaanza kuelezea. Hebu naomba hapo ulipo jaribu kuangalia vitu ambavyo unavyo wewe, ulivyonunua kwa pesa yako na vile ambavyo umenunuliwa na mtu mwingine, tofauti na ndugu yako wa karibu, tofauti na wazazi wako. Angalia yule ambaye aliona kwamba ni rafiki yako wa karibu sana, akataka kuanzisha mahusiano na wewe, akakununulia vitu. Nafikiri hata nguo ulizozivaa hapo, huenda kuna baadhi ya nguo sio za kwako. Kwa hiyo naomba utafakari kwa makini. Kuna wengine hapo umevaa viatu, lakini hivyo viatu ni zawadi ambazo ulipewa. Hatukatai kupewa zawadi, lakini kuna athari kubwa sana usipojua zawadi unayopewa au mtu anayekupa zawadi analenga nini. Zawadi imekuwa ni njia kubwa sana ambayo wanatumia vijana kwa ajili ya kuwanasa mabinti au kuwanasa vijana wa kiume, kwa sababu watu wengi wameona watu mnapenda sana hivyo vitu, watu mnapenda kuzawadiwa. Ukitamani mtu anakwambia haya, nizawadie kitu fulani, na kweli wanafanya. Kuna wengine mmezawadiwa mpaka magari na mnaona kwamba ni vizuri. Kuna wengine mmezawadiwa mpaka simu, hata hii simu na unafikiri unaendelea kuitumia hapo unapotuangalia, inawezekana ni zawadi ulipewa, lakini si mbaya sana. Lakini angalia undani wa hiyo zawadi. Je, inakutesa au ikutesi? Kuna zawadi ambazo unazo hapo mpaka sasa hivi zinakuhangaisha na zinakukosesha usingizi muda mwingine. Kwa hiyo zawadi imekuwa ni njia mojawapo ambao wanatumia vijana kwa ajili ya kuwanasa watu wanao waona kama wanawapenda, lakini tayari mwanzoni nilishasema kuna upendo na kuna tamaa. Tamaa imejengwa kwenye kutamani kule kumejengwa na mtu kuona tu kitu kwa ghafla na akaona kwamba ni haki yake kukipata, lakini uhalisia ni kwamba ndani inakuwa hapendi. Anapokipata kila anachokitaka, mapenzi yake yanaisha kabisa. Kwa hiyo zawadi imekuwa ni njia kubwa sana. Lakini tukisoma katika kitabu cha Mithali 15 mstari wa 27, Biblia inasema wazi habari za zawadi. Biblia inasema kwamba atamaniye faida huifadhisha nyumba yake mwenyewe, bali achukiaye zawadi ataishi. Biblia hapa inajaribu kuonyesha kwamba kutamani zawadi ni kwa ajili ya kuifadhaisha nyumba yako, kufadhaisha maisha yako, kufadhaisha hali yako ulionao. Inawezekana kweli una hali ya kiuchumi, lakini bado anaonyesha kwamba kwa kupitia ile zawadi inaweza ikakupelekea wewe ukashindwa kuishi maisha mazuri. Anasema kwamba bali aichukiaye zawadi ataishi. Unapoichukia zawadi, maanake kuna maisha. Kuna zawadi zingine hazina maana katikati ya maisha yako. Kuna zawadi ambazo unazipokea lakini zinakutesa katikati ya maisha yako. Kuna zawadi ambazo umepewa zinaendelea kukuhangaisha katikati ya maisha yako. Kuna zawadi zingine zimepelekea mpaka wewe mwenyewe mtu anakufanya anavyopenda yeye mwenyewe.
Kwa sababu amekupa zawadi, na muda mwingine amekupa zawadi umeshindwa kurejesha. Labda alikwambia kwamba ukinipa hiki, ukinipa hiki, akakupa zawadi, lakini mwisho wa siku hiyo zawadi imeendelea kukunyanyasa, hasa kwa mabinti. Nikwambie binti ambao unanitazama, kuna kitu kikubwa sana umekibeba wewe. Kuna zawadi kubwa sana ambao wewe unayo kwa ajili ya mume wako baadaye, kwa ajili ya mtu ambao unatamani kuja kuishi naye kwa malengo makubwa. Ile zawadi ulionayo wewe, na zawadi yenyewe ni bikra. Bikra ni zawadi kubwa sana kwa msichana. Bikra ni zawadi kubwa sana kwa binti. Hiyo zawadi ulionayo ni kubwa vibaya mno. Hiyo zawadi kila mtu anaitamani. Na muda mwingine wanaume wengi wanaitolea zawadi hiyo zawadi ili kupata zawadi iliyo kubwa zaidi. Kwa anapoipata ile zawadi, na ndio maana wanaume wengi sana waliojaribu kuharibu bikra za watu wanajisifugi. Inaweza ikawa umeolewa, ukafika wakati ukaolewa, lakini anasema huyo hamna, huyo ndio mimi niliyemtoa bikra, kwa sababu anajua zawadi ni gift, bikra ni gift kubwa sana katikati ya maisha yako. Kwa hiyo angalia sana, unapopewa zawadi, hizo zawadi zina maana gani katikati ya maisha yako? Unapewa zawadi ambazo zitakuja kukusumbua katikati ya maisha yako. Angalia, tunajaribu kusema sio kila zawadi ni mbaya, lakini anayekupa zawadi ana malengo gani na wewe? Anayekupa zawadi ana kusudi gani na wewe? Lazima utafakari kwa makini. Biblia hapa anasema aichukiaye zawadi ataishi. Sio kwamba Biblia haitaki watu wapewe zawadi. Hata Yesu Kristo ilikuwa ni zawadi kwetu, alitolewa na Mungu kuwa zawadi kwetu, lakini ilikuwa ni zawadi iliyo njema kwa kila mmoja. Kuna zawadi ambazo tunapewa na watu ambao tunaona ni watu wema kwetu, lakini ni watu wanaokusudia mabaya kwetu, ni watu wanaotegemea sisi tuwalipe kitu fulani. Kwa mabinti wanategemea walipe vitu ambavyo ni vizuri, lakini hata kwa wanaume Biblia imejaribu kusema, nyie mnaoshawishiwa, anasema ashikamanaye na kahaba, ashikamanaye na kahaba. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 29 wa mlango wa 7, anasema kwamba kushikamana na kahaba, mnapotoa zawadi mnaenda kuunganisha nguvu ya kwako ulionao, unaunganisha, basi kuna kitu kinazaliwa, na kitu hicho kinachozaliwa ni ukahaba. Kwa hiyo unapoangalia mambo kama anasema, apendaye hekima humfurahisha babaye, bali ashikamaye na kahaba hutapanya mali. Wavulana wengi mmetapanya mali kwa sababu ya kuwapa mabinti zawadi. Unakuta mama yako anatembea peku, hujawahi kumnunulia zawadi yoyote. Baba yako anatembea nguo imechanika. Hebu angalia ni vitu gani umetapanya kwa mabinti. Mambo gani umefanya kwa mabinti? Umewafanyia mabinti wakubwa, umeenda umeweka paka bili za chakula kwa mabinti, lakini wazazi wako wanajibana, wanahangaika, wako shambani muda mwingi wanatoi, na muda mwingine wanafanya mambo makubwa kwa ajili ya kwako na wadogo zako, lakini wewe ulipo hapo unaendelea kutapanya mali zako kwa kugawa zawadi kwa wasichana. Nikwambie ndugu mtazamaji, unaweza kuona ni sehemu nzuri sana ya kumpendezesha yule unayempenda, lakini naamini hizo ni tamaa tu zinazokufanya hivyo. Mtu yeyote anayependa huwaga si mwepesi sana wa kutoa zawadi, si mwepesi sana wa kumzawadia yule, lakini unapofika wakati tayari mmeshafika sasa wakati stage ambao kila mmoja anajua kwamba nyie ni watu ambao mtafika wakati mtaishi pamoja, manake mmeshafika hatua ya uchumba na kila mmoja mmeshajitambulisha na kila mmoja anaelewa. Ni wakati mzuri wenyewe kupeana zawadi. Acheni kupotoka sasa hivi, acheni kutawanya mali sasa hivi. Ni wakati mzuri wewe kukaa na kufikiria kumwandalia yule ambaye utakuja kuishi naye. Unaweza ukaona leo unagawa zawadi kwa watu, unagawa zawadi kwa watu, itafika wakati unaoa au unaolewa, unakosa hata zawadi ya kumpa yule ambaye unamuoa. Mwisho wa siku unaanza kuleta shida kwa sababu tayari mali umeshatapanya. Biblia inasema unatapanya mali. Kwa hiyo niombe muwe makini sana ndugu zangu watazamaji. Tumesema hivi vitu tunajengana, hivi vitu tunatiana moyo. Hatukatazi watu kutoa zawadi. Bado tunatamani watu muendelee kuzawadiana, lakini mzawadiane katika malengo mazuri. Na wewe unayezawadiwa, naomba uwe makini. Kamata hiyo dozi imekuingia, meza ule, ushibe, upone. Tupo pamoja na nyie, bado tunaendelea kuwa pamoja na nyie, tutaendelea kuelekezana moja zaidi na zaidi na zaidi. Karibu sana kwenye media yetu ya Butoke, utaendelea kupata vitu vingi sana vyenye faida. Usichoke kutuangalia. Zaidi ya yote, endelea kutembelea huo ukurasa na ukitutia moyo pia zaidi, tunapokea ushauri pia. Namba zinazopita pale endelea kuzitumia, tutaendelea kuombeana na zaidi ya yote tutaendelea kushauriana. Karibu sana tukuhudumie. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.